Hello, mambo vipi? Karibu katika simulizi nzuri, simulizi ambayo utajifunza mengi. Simulizi yetu ya leo inaitwa Ndoa ya Mateso. Mtunzi msimuliaji ni mimi Salki Professional, au unaweza ukaniita Mr. Storyman. Simulizi yetu inaanza barabarani katika mtaa mmoja. Anaonekana jamaa aitwaye Hatibu akiwa anaendesha baiskeli yake, baiskeli ambayo ilikuwa na madumu matupu. Safari yake ilimpeleka moja kwa moja katika kisima cha mtaani hapo. Anachota maji madumu kadhaa, ndipo ghafla anaonekana mwanadada akiwasili. Mwanadada huyu anaitwa Nadia. Hapo ndipo Hatibu alipostuka kutazama alikuwa anawasili. Basi akusita kuanzisha mazungumzo. Da, Nadia, umenistua yani. Mambo poa? Nadia anajibu, lakini anaonyesha dharau kwa kiasi kikubwa. Mbona unakuwa hivyo Nadia? Na kuongelesha lakini unaonyesha dharau. Babu we, lakini nini? Usinichanganye. Chota maji uende zako na wenzie tupate nafasi ya kuchota. Upo? Usijali, hata hayo maji mimi nitakuchotea. Vipi sasa kuhusu jibu langu? Hoi, makubwa hivi, na wewe una hadhi ya kujibiwa. Kwa taarifa yako, sitoki na watu wa ajabu kama wewe. Hapana, mimi nakupenda na kuhitaji mwenzako, sitaki kukuchezea, nahitaji uwe mke kabisa. Nimesema sitaki, sitaki tena. Unikome, ukome kunifatafata kuanzia leo, iwe mwanzo na mwisho, sio? Unanielewa? Mwisho wa siku Nadia anachukua maji ambayo alichotewa na Hatibu, anajitwisha ndoo yake na kuondoka. Hatibu anabaki kutoa macho tu akimtazama mwanadada huyo. Baada ya Nadia kuondoka, Hatibu alijikuta akijisemesha mwenyewe, kwa nini huyu Nadia anakuwa hivi? Sema ngoja nisubiri tu, nitampata tu taratibu, ataingia mwenyewe mtegoni. Basi Hatibu akatoka mawazoni na kuendelea na shughuli zake. Upande wa pili anaonekana mtoto akiwa anacheza pembezoni ya nyumba, na kando kidogo anaonekana mama amelala amefunikwa shuka. Mama huyu kwa mwonekano anaonekana kuwa ni mgonjwa. Ghafla hali ya mama inabadilika. Yule mtoto haraka ananyuka pale alipokuwa na kumwahi mama yake. Alipomkaribia mama yake alijitahidi kumtuliza, lakini wapi, hakuweza kufua dafu. Kilichobaki mtoto naye akaanza kulia huku akimbembeleza mama yake aweze kunyamaza. Baada ya dakika kadhaa anaonekana Hatibu na baiskeli yake kurudi nyumbani. Baada ya kuona mama yake amezidiwa, akaitupa baiskeli yake chini na kumwahi mama yake. Mama baada ya kumwona Hatibu akawa anajaribu kumwita mwenyewe, Hatibu, Hatibu. Na mama, tulia kwanza, mimi nipo kwa ajili yako. Sele, hebu nenda ndani kaletee dawa haraka tumpe mama. Hatibu alimwamuru mdogo wake ambaye tunamwona mwanzoni akimchukulia uangalifu mama yake. Basi mdogo wake akaingia ndani kuleta dawa alizoweza kumwagiza. Baada ya muda kupita, dogo alirudi kutoka ndani akiwa na maji pamoja na dawa. Basi Hatibu alishughulika kumlazimisha mama yake kunywa dawa. Baada ya kumpatia dawa, mama alitulia kidogo.
Basi akamlaza na kumpumzisha. Akakaa pembezoni mwake akawa anawaza mawazo ya hapa na pale. Wakati akiwa mawazoni, ghafla alistuka baada ya kustuliwa na sauti ya mama yake. Hatibu, Hatibu mwanangu. Hey mama. Basi mama yake akawa anamsihi mwanaye asiwaze sana kuhusiana na yeye. Basi Hatibu akamwambia mama yake yeye awaze sana, yuko tu na vitu vingine vinavyomsumbua kichwa. Baada ya mazungumzo haya, Hatibu alimsaidia mama yake kuingia ndani ili akapumzike zaidi. Siku iliyofuata ndani ya nyumba moja anaonekana mwanamke mmoja akiwa anatazama televisheni. Ghafla mume wake akamwita kutoka mlangoni mwa chumba chao. Mume alikuwa amebeba mkoba mgongoni pamoja na mkononi, ikiwa ishara ya kwamba yuko na safari. Mke wangu, abi mume wangu, he, ndio safari tayari ya kama nilivyokuambia jana, itabidi nisafiri kuelekea mkoani kidogo. Jamani, mimi nimechoka bwana, kila siku wewe kusafiri tu, hautulia hata nyumbani. Mume alimfuata mkewe pale alipo na kuanza kuzungumza naye kiupole, aelewe vizuri lengo la safari yake. Usijali mke wangu, hiyo ndo kazi yangu ya mwisho, na nikimaliza kazi hii nitakuwa likizo. Muhimu kwa sasa ni kuvumilia tu. Nitarudi tu. Dua zako ndo muhimu, niombee nirudi salama. Sawa, mi nitavumilia, lakini muhimu ujichunge huko unakwenda. Basi nisindikize basi, ondoke mke wangu, na kutokana na dua zako nitarudi nikiwa salama. Safari ikaanza kuzipita nyumba kadhaa, huku mazungumzo yakitamalaki kati yao. Walipofika mbali kidogo, mke akamwaga mume na mume akamwaga mke, kisha mke alirejea nyumbani kuendelea na shughuli zake. Upande wa pili njiani, anaonekana kijana mmoja machachari sana, mtanashati aliye tayari. Kwa mbali katika njia hiyo anaonekana Hatibu pia akiwa anasonga taratibu na madumu yake ya maji katika baiskeli yake. Kwa hakika Hatibu alikuwa ni mwendeshaji wa biashara ya uuzaji wa maji katika mtaa wanaoishi. Ah, Hatibu, vipi mwanangu? Kama kawa. Uhakika bro, sijui kwa upande wako, niko vizuri tu. Basi walikuwa wanapiga soga za hapa na pale, marafiki hao wanaonyesha kujuana muda mrefu. Huyu kijana aliyekutana na Hatibu anaitwa Jamal, na hapa wanazungumza mawili matatu, wanapiga stori kadhaa, na Jamal anamuuliza Hatibu kuhusiana na mahusiano yake, vipi ameweza kumpata Nadia, lakini Hatibu anamweleza kila kitu ambacho amepitia. Jamal anatumia hii fursa kuweza kumshauri rafiki yake asimfuatilie sana Nadia, ajipumzishe tu. Unajua wanawake ukiwa lazimisha sana huwa wanalenga. Hivyo alimwomba rafiki yake atulie kwanza, asimfuatilie Nadia, Kwa sababu atamlingia na itakuwa ngumu kumpata. Hivyo ukimya wake utampa fursa Nadia ya kuweza kumtafuta. Hatibu alikubaliana na ushauri wa rafiki yake, kwa maana aliamini kuwa ni bora sana, na endapo angeufuata basi angeweza kumpata Nadia. Hivi unadhani ushauri wa Jamal utaweza kufanya kazi? Mimi wala sijui. Tukutane katika sehemu ambayo inafuata.